Sabasaba ilivyoacha machungu, hofu na vilio nchini Kenya. Huduma ya Kitaifa ya Polisi NPS, yani National Police Service nchini Kenya, imethibitisha vifo vya watu 11 na majeruhi 63 wengine kutokana na maandamano ya kitaifa ya Sabasaba yaliyofanyika siku ya Jumatatu Julai 7 mwaka 2025. Katika taarifa hiyo iliyotolewa jioni ya siku hiyo, msemaji wa polisi nchini Kenya, huyu anaitwa Muchiri Nyaga, alisema kuwa kati ya waliojeruhiwa maafisa wa polisi ni 52 huku raia wakiwa 11 na jumla ya watu 567 walikamatwa katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Taarifa hiyo pia imeeleza kuwa magari 19 yaliharibiwa wakati wa maandamano hayo, yakiwamo magari 12 ya polisi, magari matatu ya serikali na magari 4 ya kiraia. Maandamano hayo yameacha athari kubwa za uharibifu, taharuki na hali ya wasiwasi miongoni mwa wananchi na wafanyabiashara katika miji mbalimbali. Tunawashukuru Wakenya waliotii wito wa kutunza amani, lakini pia tunalaani makundi madogo madogo ambayo yalidhamiria kuvunja sheria kwa kushambulia maafisa wa usalama na kujihusisha na uporaji, ilisomeka sehemu ya taarifa ya NPS. Huduma hiyo ilisisitiza kuwa matukio yote yaliyorekodiwa yatachunguzwa kwa kina na wahusika kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wakati polisi wakijipongeza kwa kile walichokiita kiasi kikubwa cha uvumilivu na weledi wakati wa maandamano, mashirika ya haki za binadamu yameanza kutoa takwimu na ripoti zinazoashiria kiwango kikubwa cha ukatili wa vyombo vya dola. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR hadi kufikia saa 12 jioni ilikuwa tayari imethibitisha vifo 10, majeruhi 29, utekaji wawili wa raia na kukamatwa kwa watu 37 katika kaunti 17 tofauti. Miongoni mwa waathirika walioripotiwa kupigwa risasi, kushambuliwa kwa virungu na wengine kupotea kwa muda kabla ya kurejea kwao wakiwa na majeraha ya kuogofya. Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya, huyu anaitwa Kipchumba Murkomen aliahidi kuwa wote waliohusika na vurugu, uchochezi au uharibifu watachunguzwa na kufikishwa mahakamani. Alinukuliwa akisema, serikali haitaruhusu watu wachache kuvuruga amani ya nchi, alisema Murkomen, huku akiwapongeza polisi kwa uamuzi mzito na wa kiusalama waliochukua kulinda maisha ya raia. Maandamano ya Sabasaba mwaka huu yamekuja kuadhimisha miaka 35 tangu kuanzishwa kwa harakati za kudai demokrasia nchini Kenya mnamo Julai 7 mwaka 1990. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.